Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Rick Ross kasimama juzi kaishiba pizza, kafanyaje? Kamtaja nani mle ndani?
Nataka tuja
Harmonize, Harmonize. Maana yake ameshauelewa muziki wa Harmonize. Alafu hii ngoma hii. Hii ya Mediti. Ai ai ai. Unacheza nini wewe? Usiniulize maswali yako kipumbavu. Kana wale wale wanauliza maswali. Sawa babu. Yule jamaa ni international. Yule jamaa ni dunia, ni Freemason, dunia mzima inamjua kwenye kila kitu anachokifanya. Rick Ross akiongea neno moja tu, sawa bana, linachambuliwa kwa kina na yani na magenius duniani, sio hapa kibongo bongo hapa. Umeelewa sijui? Kwa ile siku kitendo cha kuzungumza tu dunia mzima wameamka bana, leo Rick Ross kafanya kitu gani? Sawa bana, wanamwangalia, anatoa shout out kwa wasanii wa wapi? Wa Afrika.
Bana, I hope tutakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena ambayo na kubless na exclusive interview na meneja Dingano. Ni kesi kwamba ulikuwa mmisi huyu mshikaji, ni huyu hapa na kusogezea interview yake ambayo ina details za kutosha. Unaweza kaniita Ayman, niko hapa kukucharazia hii interview ambayo ina detail za kutosha kabisa. Lakini kuna jambo ambalo nataka unisaidie. Kuna mshikaji fulani hivi mwimbaji wa Injili yuko huko Marekani anaitwa Bon X Zavalino. Anahitaji umsaidie jambo moja tu, kusubscribe channel yake. Link yake nitakuwekea kwenye comment section ama kwenye description hapo. Utakutana na hiyo linki ya Bon X Zavalino. In case kwamba unapenda mziki wa dini kutoka kwa mshikaji, ana gospel nzuri sana. Jamaa anaitwa Bon X Zavalino, yuko huko nchini Marekani, ana gospel nzuri sana ambayo anaimba kwa lugha ya Kiswahili. Naamini kwamba ukienda kusubscribe channel yake basi utapenda mziki wake, au sio? Nimekwambia kwamba nakusogezea mahojiano na meneja Dingano. In case kwamba ulikuwa umemiss, ni huyu hapa tunapiga naye story. Bangu mambo vipi?
Unyama
Zima upo?
sana mwanangu.
Ona wakati wote nikikuona nakutaga na miwani tu Dingano. Kwa nini unapendelea sana kuvaa miwani? Ni mtu ambaye una aibu?
Jua kali. Jua kali, alafu najua hapa katikati hapa sasa hivi kuna ugonjwa ugonjwa mingi. Ndio maana nimebadilisha hata miwani. Zamani nilikuwa navaa ile miwani nyeupe. Sasa hivi navaa nyeusi. Sio kama nauma macho, hapana. Sema jua kali, si unajua?
Lakini uniambie watu wanaopata ule ugonjwa wa macho ni watu ambao wana afya mgogoro. Imekuwaje tena wewe unaogopa?
Ah no, mimi sina afya mgogoro. Mimi siogope, mimi najilinda. Kikubwa ni kujilinda. Sio kwamba huwezi kupata, no. Kikubwa ni kujilinda. Ugonjwa unavyoanza kusupply, unavyoanza kupromotiwa bana, sasa hivi tujilinde hivi na hivi na hivi. Mimi na masanitizer na masprit na kila kitu.
Okay, sawa. Kila siku nikijaga hapa Dingano huwaga mimi nafuata tuzungumze kuhusiana na masuala ya muziki, kwa sababu mara nyingi umekuwa ukiuzungumzia sana muziki. Napenda tuzungumze hilo hapo, au sio? Nikija hapa basi ndio hilo jambo ambalo limenileta. Kuna moja ya kitu ambacho kimetrend sana huko mitandaoni baada ya Harmonize kutajwa na Rick Ross, au sio? Nikasema kwamba kuna umuhimu kabisa mimi kumtafuta meneja Dingano na tuzungumze hapa. Tuanzie hapa meneja Dingano, au sio? Tukisema mwanamuziki ameenda international tunamaanisha nini?
Tunavyozungumzia mwanamuziki kaenda international au international, si ndio? Tunamaanisha nini au tunafikiria nini au tunawaza kitu gani au maana yake nini, si ndio?
Yeah.
Ndoto za mwanamuziki yote duniani ni kufika hiyo sehemu ambayo umeniuliza hapa. Hamna mwanamuziki ambaye anapenda ajulikane Nigeria, Tanzania, Uganda, South Africa, Burundi, wapi? No, no, no. Msanii anavyoanza chini, anavyoanza kuiteka nchi yake, basi kuna ndoto anaziwaza za kwenda kuteka nchi za mataifa mengi. Yaani sasa umeteka Tanzania, uko na okay, hii Tanzania maana yake na Afrika Mashariki. Kabla kutoba Afrika, yani kama hujaweza kutoba Afrika Mashariki huwezi kufika Magharibi. Sawa, huwezi kufika Asia, huwezi kufika dunia. Kwa anakuwa na program zake au anakuwa na ndoto zake kwamba sasa hivi kibongo bongo au kitanzania biashara imeisha. Au sio bana? Hebu nitafute Kenya. Kenya wanataka muziki wa aina gani? Au sio bana? Wanawapigia ile burudani ambayo wanaitaka. Kenya mara nyingi Kiswahili kwao kidogo inakuwa shida. Unawapigia lugha kidogo ambayo wewe ndio umeniuliza hapa swali. Kenya wanataka muziki gani? Unaenda Uganda. Unataka over Uganda, ukitoka Uganda unaenda Burundi, ukitoka Burundi Rwanda, sawa bana? Kutoka Rwanda hivyo unapita kuzunguka. Lakini mwisho wa siku Afrika Mashariki kisha kuelewa, si ndio bana? Ndoto yako nyingine magharibi, maana yake wa kusikiliza South Africa, Nigeria, Kameruni, Senegali, sijui unaelewa, sijui nchi kama hizo yani. Maana yake hapo unaitafuta magharibi, nchi ambazo zimepakana na nchi za Ulaya. Umesoma sijui? Kwa hiyo ukishatoka huko Afrika Mashariki na Kati, kama hivi Harmonize kaanza muziki kibongo bongo Kitanzania, sawa bana? Akautafuta muziki wa Kenya, Mkenya au wa Kenya wanataka muziki wa aina gani? Akawapelekea muziki ambao wa Kenya wanaupenda, sawa bana?
Akatake over game Kenya. Sawa bana, akaenda Uganda, aimbe nyimbo za aina gani? Nifanye kitu gani pale Uganda? Niwe na nani? Nishoboke na nani? Rafiki gani ambaye mimi nikiwa naye pale anaweza akanifanya mimi najulikana? Radio gani kubwa pale? Au sawa bana? Akatake over mashabiki, akaondoka na kija, akaenda Burundi, Rwanda, hizo sehemu zote ndio usiongee. Umeelewa sijui? Sasa hivi Harmonize mwaka jana kaitafuta magharibi. Sawa? Harmonize anasikizika Nigeria, yani msanii namba 1 Tanzania anayesikilizwa Nigeria mara kwa mara ni Harmonize, na hiyo haipingiki. Umesoma, lakini kutokana na nyimbo zake anazoimba. Sijui umeelewa sijui. Sijui unanielewa? Lakini mwisho wa siku na 2023 hiyo hiyo wazungu wakathibitisha kwamba huyu mtoto ndio msanii bora Afrika Mashariki na Kati. Hamna, akachukua tuzo hizo tatu akarudi nazo kibongo bongo. Na ile clown. Maana yake kuna Diamond, kuna kina Alikiba, kuna wasanii kibao hapa Tanzania. Sio Tanzania tu, hadi Kenya, hadi Uganda, Burundi, Rwanda, kote huko kapepesa macho. Kachukua yeye. Tulia. Baada ya kuchukua zile tuzo nini kilichoendelea? Baada ya kuchukua zile tuzo tu, sawa bana, wazungu wakasema tunahitaji nyimbo 5 bora za bara la Afrika. Umeelewa sijui? Harmonize hayupo. Hapo baada ya kuwa msanii wa Afrika Mashariki na Kati, yeye ndo msanii.
Yumo ndani.
Kwa hiyo namba zinaendelea kuongea. Sawa? Wakataka piano bora 10 bara la Afrika. Sijui kuna nchi ngapi mimi sitaki kujua. Sijui 54, sijui ngapi sitaki kujua. Au sawa bana? Namba 7 akachukua nani? Si Harmonize piano lake la Single Again. Kumbe nyinyi mlikuwa mjui kwamba Single Again piano. Wazungu lile nyimbo mlisikiza mmoja, kumbe ile piano la kibongo bongo, sio piano la kukopi. Kachukua namba 7. Kama angekopi South Africa asingechukua ile namba. Ila wazungu wameipima ile nyimbo, ile piano la kibongo bongo ile. Na huu muziki wa kibongo wa kibongo flavor. Ndio maana amekaa katika zile nini? Category.
Okay, tukiwa katika hapo hapo msanii kwenda international, Harmonize huko international amefika?
Sana. Sasa toka tupate uhuru, ni msanii gani amekuletea tuzo tatu hapa kutoka Ulaya? Hebu nijibu, ni msanii gani? Toka tupate uhuru sisi, hebu nisaidie, sitini ngapi? 64?
Miaka 64 sasa.
Msanii gani? Kuanzia hao akina Dudu Baya, akina Mr Nice, au sio bana? Nao wasanii wenu sijui akina Mwambino, akina yao. Nani ameleta tuzo kutoka Marekani kuja hapa tatu? Nani? Mimi nakumbuka Alikiba mara mwisho alichukua tuzo moja hivi. Na ile tuzo ilienda kwa Wizkid Nigeria. Figisu figisu zilifanyika ile Alikiba asipate. Lakini mwisho wa siku wazungu wakasema hiyo tuzo inaenda Tanzania. Sawa bana, kama unakumbuka akaenda kupokea mdogo wake yeye kwenda. Detail nyie hamna nyie. Umeelewa? Alipata moja, ile tuzo ilipatikana uzunguni. Ile tuzo ikaenda kwa Wizkid Nigeria. Watu wakasema katika vipengele vyenu huyu mwamba kashi, kwa hiyo tuzo iende TZ. Tuzo kabidi itoke Nigeria ije Tanzania, kaenda kupokea Abdukiba. Wewe ufahamu swala hilo?
Kwani kwenda international ni kwamba uchukue tuzo ama mziki wako ufike huko international?
Huwezi kuchukua tuzo kule bila mziki wako kufika kule kwa wazungu. Wazungu wasikize Kiswahili kama nyinyi mnavyodanganyana hapa. Imba Kiswahili ndio mziki utatoboa. Ni uongo, uongo na ni umaskini kuogopa mziki wa Afrika.
Master J anakuambia
Na ndio maana toa huyo Mchaga mwenye njaa sasa hivi. Sawa bana. Na ndio maana wa Nigeria, sawa bana, wanaimba nyimbo zilizoenda shule, wanaumiza kichwa. Kama unakumbuka mwaka juzi tasnia ya mziki ya Nigeria ilimuonya Yemi Alade na huyu dogo Tekno. Sawa? Waliitwa wale kwamba sisi mziki wetu ni biashara. Mziki wetu sisi ndio uchumi wetu sasa hivi, sawa? Imbeni nyimbo ambazo zitaenda international. Nyimbo zenu mnaimba imba mwisho wa siku zinaishia kitatu. Hatuzitaki hizo nyimbo. Wakabadilika. Nyie mfuatilie mziki nyie. Wakabadilika, Yemi Alade yule pale pigia tajiri, Tekno sasa hivi iko kwenye lebo ya Jay-Z ambaye ndo anaandaa mziki. Wewe unajua? Kuna fans anaelewa hapa Tekno anafanya kazi gani sasa hivi? Nyie muelewe, amfuatilie mziki. Lakini sasa nyinyi chomoka, chomoa, toa shuka, tandika, peleka hivi, mnawaangalia. Mwisho wa siku mnaishia kuwafungia. Why? Waonyenyi, fungia, piga faini afu waonye. Waimbe nyimbo ambazo watatangaza nchi yetu kwenda mbele. Kwa hiyo Harmonize kitendo cha kwenda kuchukua tuzo Marekani tatu mbele ya wasanii kibao, ilikuwa Mwambino alikuwepo katika kipengele chake, huyo maana yake ni international. Na ile tuzo hajachukua Afrika, sio Meji Kibongo, sio East Africa. Ameenda kuchukua kwenye wanaume vidume vinavyochukua tuzo, na yeye kachukua tuzo pale.
okay.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo maana yake tayari ameshafika international.
International.
Anachokitafuta maana yake kinakuja. Umeelewa sijui? Japo kwamba bado hajaingia deep. You know what I'm saying, my friend? Lakini kuna kitu tayari Harmonize ameshakipeleka alama yetu ya bendera Tanzania Marekani. Kwamba Tanzania kuna mziki anaitwa nani? Harmonize. Rick Ross kasimama juzi kaishiba pizza, kafanyaje? Kamtaja nani mle ndani?
Nataka tuja
Harmonize, Harmonize. Maana yake ameshauelewa mziki wa Harmonize. Alafu hii ngoma hii Hii made it. Ai.
Hapo narudi hapo kwa Rick Ross kuweza kumtagi Harmonize, au sio? Ukiingia huko mtaani wanasema kwamba Rick Ross ana impact yoyote hata kama amemtaja Harmonize, ni katika tu lengo la kutaka kuwatumia wa Afrika kwamba kazi zake zifike, hasa kutangaza ile pombe ya Belaire kwamba jamaa amemtag tu ili pombe yake ifike mbali, lakini hakuna issue yoyote ambayo inaweza kaendelea kwamba akafanya kazi na Harmonize.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia Harmonize na Rick Ross mkubwa Harmonize, si ndio? Si ndio maana swali lako? Eh?
Anataka utumie upepo wa Tanzania kama alivyomtumia Hamisa.
Upepo wa Tanzania vipi? Nimekuambia hivi, Hamisa ni mtoto mdogo tu kwa Harmonize, nani kwa Rick Ross hadi Harmonize mwenyewe ni mtoto mdogo kwa Rick Ross. Rick Ross pale kashara out tu. Na Harmonize sisi Konde Gang kwanza tumeshukuru sana. Sawa? Yule mwamba ndio dunia. Yule mwamba wiki iliyopita amevunja jengo lake lenye thamani bilioni 88. Kuna kidume ya dunia anaweza kuvunja nyumba kama ile pale. Anajenga upya. Alafu yuko beach pale Miami. Wewe unacheza nini wewe? Usiniulize maswali yako kipumbavu. Kana wale wenzako na dudu bando uliza maswali. Sawa babu? Yule jamaa ni international. Yule jamaa ni dunia, ni Freemason, dunia mzima inamjua kwenye kila kitu anachokifanya. Rick Ross akiongea neno moja tu, sawa bana, linachambuliwa kwa kina na yani na magenius duniani, sio hapa kibongo bongo hapa. Umeelewa sijui? Kwa ile siku kitendo cha kuzungumza tu dunia mzima wameamka bana, leo Rick Ross kafanya kitu gani? Sawa bana, wanamwangalia, anatoa shout out kwa wasanii wa wapi? Wa Afrika. Nyinyi ndio mnakuja kusema ah, wazungu sio bana hawatusupport. Sasa wanataka support vipi? Yule mfanyabiashara, yule ni mwanamuziki mkubwa, wana maarifa kibao, wana uwezo wa kuchange upepo, wana uwezo wa kutoka na upepo na wana uwezo wa kucheza na kiki. Kwa hiyo swali lako ulivyoniambia anauza pombe zake, wewe unataka auze gongo. Ndio maana ame shout out kwa wanamuziki wote wa Afrika anaowapenda, na amezungumzia wanamuziki na akazungumza na marais juu. Sawa, ambao yeye anawakubali. Ana marais naye biashara. Kwa Harmonize biashara, Mama Samia naye, Mama Samia Tanzania naye biashara. Au Mama Samia namjua yule.
Kwa Harmonize atapata faida yoyote kutajwa na Rick Ross.
Love tu kwamba hii nchi mbona sana. So yani faida mojawapo dunia watajiuliza, hai Harmonize ni nani?
Lakini Diamond alimalizana na Rick Ross kitambo na wakatoa ngoma.
Ugomvi wao hujaisha bado. Na ndio maana alifuta kila kitu.
Ding'ano, nataka tuzungumzie hizi faida ambazo Harmonize atazipata baada ya Rick Ross kumention kwenye list yake wasanii ambao wanakubali Afrika, au sio? Harmonize pia yuko kwenye list. Kwa watazamaji ambao pia hawaelewi muziki jinsi ambavyo unaenda, Harmonize anaweza kupata faida gani baada ya Rick Ross kumention jina lake?
Dunia inamjua sasa hivi mara mbili. Yaani kama alikuwa anajulikana mara moja, Rick Ross baada ya kumtaja, sawa bana, Harmonize sasa hivi dunia mzima inamfahamu. Na baada ya Rick Ross kumtaja Harmonize, ile ngoma ile baada ya siku mbili tatu, ukiangalia namba zake imefika wapi? Nyie muende Cuba mumizi kichwa. Kwa hiyo support yenu mnataka mpaka mtu aje kupiga collab na wewe. Sawa? Kitendo cha Davido kushare tu ile nyimbo, hiyo ni support kubwa, inafika mara mbili kwa sababu watu wanajua huyu Davido amemnani huyu.
David ameishia wapi ngoma ya Harmonize?
Eh? Nimekuambia hivi, wewe unaniuliza mifano au maswali na mimi ninakupa mifano na maswali yangu. Sawa bana? Wewe umeniuliza Harmonize atafaidika na nini Rick Ross baada ya kumtaja? Wewe unategemea Rick Ross atamtaja Harmonize? Wewe unategemea Babu Shumuda angepiga kazi na Harmonize? Wewe unategemea Harmonize angepiga ngoma na Nicki Minaj? Wewe unategemea Harmonize ana ngoma na Mavala? Wewe unategemea Harmonize angekupiga ngoma na Burna Boy? Maana yake alitoka chini akajiwekea mizizi, nataka niwe wapi, niende wapi? Sawa bana. Na ndio maana nimekuambia hivi, kadri siku zinavyoenda dogo kuna sehemu anaitafuta. Kila siku waandishi nawaambia. Sawa? Na maana yake sio kwamba international kwamba yetu ndio dili tu kule usipige na collab za wandani. No. Issue ni kwamba onyesha kwanza international iko wapi. Sawa? Onyesha kwanza wewe kidume huko Ulaya unafanya kitu gani. Sawa? Onyesha kwanza nani Marekani anakujua na kukubali wewe. You know what I'm saying? Onyesha kwamba hawa akina Mavala, akina Babu Shumuda, akina Nicki Minaj uliwapataje? Maana yake kuna kitu wewe ulikionyesha. Sawa? Mpaka ukapata nafasi ya kuwa na space, mpaka kuwa na nafasi space kukupeleka kwa Nicki Minaj. Nicki Minaj akikuona wewe, si ndio bana? Sebuleni kwake tu watakuona familia yake. Watu watauliza Harmonize, yeye ataingia kwenye simu mtoto wake. Harmonize ndo nani? Ana Google pale, anakutana chuma. Akifanya hivi, atujondoka na kijiji. Hizo ndo vitu tunavyovipata kwenye faida ya mziki. Mziki sio kwamba mtu aje kukupa wewe collab. No. Ndio maana Harmonize akaenda kuchukua tuzo wapi? Marekani. Tuzo zake za kwanza za international amechukua wapi? Marekani. Tuzo za kwanza alichukua hapa za kilinini zile za nini zile za nini za music.
Kili Music Awards.
Na alichukua zaidi ya 3, 4, 5. Umesoma sijui. Lakini tuzo za kwanza kubwa duniani amechukua Marekani. Alafu tuzo na Nini? Tatu na clown. Kwa hiyo hapo ndo utajua kabisa kwamba faida ya mziki ni hupi. Sawa. Kwa hiyo Rick Ross alivyokaa juu ya Harmonize yu Tanzania. Sawa bana, kwetu sisi hapa na dunia bora, na dunia itajiuliza katika wasanii aliowataja hawa wa Afrika, Burna Boy tunamjua sana, sawa, hatushangazi kwa sababu lazima iwe college, sio kila mmoja atamjua Harmonize, you know what I'm saying? Innoss'B Congo. Innoss'B ni nani? Wakati Congo tunamjua Fally Ipupa au sio bana, na kina na wasanii wengine wakubwa wakubwa aliyepiga naye nani ngoma nani yule pale sijui. Unajua zile? Sasa mtu atajiuliza, mbona Fally Ipupa yupo na hao wengine hawapo? Huyu Innoss'B ni nani? Tanzania mbona Diamond yupo, Alikiba yupo, huyu Harmonize ni nani? Watu wanaingia kwenye simu wana Google. Watu wanaingia kwenye simu wanapakua ngoma. Wanataka kumsikiliza aliyetajwa na kidume ni nani? Ni sasa DJ Khaled ile siku ambayo amekaa na Burna Boy. Bana alimuongeza vitu vingi sana DJ Khaled. Sio DJ Khaled kumuongeza vitu Burna Boy, zaidi ya Burna Boy kumuingizia vitu DJ Khaled. You know what I'm saying? DJ Khaled pale anacheza yeye muziki, anaandaa yeye pons, anaandaa vyakula, anamwandalia Mnyamwezi, yani black, yani anaandaliwa msosi na DJ Khaled. Promotion kubwa sana ile pale. Ila nyinyi mkasema kuna ngoma, kuna ngoma. No, kuna muda watu wana love tu. Bana njoo mboi uje kula msosi mara moja tupige story tuendelee madini ya baadaye. Watu wanapita hivi. Nyinyi waandishi wana ngoma wale. Kuna mwandishi mmoja akasema pale angeenda mwambie na vijana wake mngemkuta mmoja kwenye friji, mwingine hapo kwenye fenya na bembea hivi.